Wanafunzi wa skuli ya sekondari ya Hasnu Makame iliyopo Kibuteni mkoa wa Kusini Unguja wamegubikwa na simanzi nzito mara baada ya kupoteza vifaa vyao vya masomo kupitia ajali ya moto iliyotokea usiku wa jana katika zahanati ya wanawake uliosababisha upotevu wa vifaa mbalimbali vya wanafunzi hao. Leo hii Global Online TV imefika katika skuli hiyo na kuzungumza na baadhi ya wanafunzi ambao walishuhudia ajali ya moto huo, na hapa wanaelezea ilivyokuwa pamoja na kutoa wito.
Kusema la ukweli, katika janga hili lilitokea la kuungua kwa bweni la kike, kusema la kweli, shughuli ilikuwa imetokea kama majira ya saa 1:40. Wakati huo mimi natoka maeneo ya skuli na kuelekea madrasa kwa lengo la kuangalia usalama wa wanafunzi zaidi wapi waliohudhuria madrasa. Katika harakati hizo za kwenda njiani, tukaona wanafunzi wawili walikuwa wa kike wakitoka bwenini la kike wakifukuzia kule kwa Maton na Paton kwa lengo la kwenda kutoa taarifa kwamba tayari wanaona dalili za moshi kutoka, maana kuna tatizo lote la moto linaweza kutokea. Hivyo Maton na Paton pamoja na mimi tukakimbia tukaja huku, kuja huku tukakubaliana tukamwite mwalimu anahusiana na mambo ya umeme kwa lengo la kuja kuzima switch isije kaendea maeneo majengo yote. Wakati tunakuja kumwita huku mwalimu anakuja kuzima, alikuwa tayari hali si hali, moto ushaanza kukamata maeneo baadhi ya vyumba kama tunavyoona kule vyumba kule cha kwanza cha pili kwa tayari kishaanza kukamata. Hivyo juhudi za wanafunzi zilizozifanya ni kuwasaidia dada zetu na ndugu zetu kuingia ndani kutoa mizigo katika kwa lengo la kunusuru vitu ili waweze kutumia. Hata kama tumesaidia, lakini mali nyingi zimepotea, mabuku, nguo, viatu, vitanda, makabati, hali ya kwamba imeturudisha nyuma kihali na mendo. Lakini hatuna wasiwasi kwa sababu viongozi wetu wa serikali wanatujali na kutupenda, wamekuja kutupa pole, wanasema asanteni sana na kwa misaada yao waliotuahidi kwamba, na wamehimiza kwamba organization mbalimbali zije kutuweza kutufadhili na kutusaidia.
Kwa kweli tukio lilipotokea hili la moto nilikuwa muda wa madrasa. Nikaanza kuona watu wanakimbizana, kitu gani kitu gani, watu wakasema watu wamepandisha. Sikujua mie. Nashuka chini naangalia kuwafuata walimu, nikae sehemu ambayo ni salama, naona watu wanalia, sijaelewa kwanza shortly. Naangalia huku naona kule hostel yetu tayari ishaungua. Nikiangalia nilikuwa nina ndugu yangu, yani nasoma naye skuli moja, yani kama nilichanganyikiwa fulani na ndio hivyo shortly. Na kwa vitu ambavyo vilioharibika kwangu, uniform zangu mpaka sasa sijapata, mabuku yangu ya skuli ambayo nilikuwa nafanyia revision, scientific calculator ambayo Jumaa ilikuwa ni leo tunaenda kufanya mtihani wa physics. Tayari hapo mabuku yangu, calculator na vitu vingine. Kwa kweli tunashauri watu support sana kwa tukio hili, kwa sababu ukiangalia tumelost vitu vingi kama hivyo mabuku na tunaingia katika mitihani. So kwa hiyo watu saidie sana sana na mahosteli yetu kule yakaribishwe ili tupate turudi tuendelee na masomo.
Pia tulizungumza na mkuu wa wilaya Kusini Unguja Rajabu Mkasaba, ambapo ametolea ufafanuzi wa ajali hiyo.
Jana mnamo majira ya kuanzia saa 1, 1:30 katika skuli yetu hii ya Hasnu Makame Sekondari tulipata mtihani wa moto katika bweni letu la wasichana ambalo limeungua katika ghorofa yake ya juu ya mwanzo, kwa sababu bweni la ghorofa moja limeungua sehemu ya juu, na tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, hamna mwanafunzi hata mmoja aliyoathirika. Kwanza hilo tuseme alhamdulillah. Vilivyoathirika zaidi ni vifaa vya wanafunzi yakiwemo material yao ya kusoma, lakini na jengo lenyewe baadhi ya vifaa, lakini jengo lenyewe lote kule juu limeathirika. Chanzo cha moto huu bado hakijajulikana, lakini kwa maelezo ya baadhi ya wanafunzi wanasema walianza kuona kitu kama athari inayotokana na umeme juu, lakini kwa vile itaundwa kamati maalumu ya kueleza hili na tukio lake, basi tusubiri matokeo yatatuambia juu ya hilo. Lakini kubwa tu shukrani sana na tuwapongeze wenzetu wa zimamoto wa kwetu Kitogani, lakini tulipata nguvu, tuliongeza nguvu kutoka mjini, kutoka Marumbi, lakini vile vile tunashukuru sana ndugu zetu hawa wenye magari ya kuchukulia maji Wapaje, Bwejuu na Makunduchi walitusaidia, tuliungana kwa pamoja, wananchi, wazazi, lakini vile vile tuwashukuru sana tena sana wananchi, lakini vile vile na walimu wao waliweza kuwadhibiti wanafunzi hawa kuweka sehemu moja na kuwapa counseling na tukawatuliza. Lakini viongozi wa chama na serikali walikuja tukashirikiana nao. Alikuja kaimu mkuu wa mkoa Mheshimiwa Kitwana tulikuwa naye, alikuja kaimu Wizara ya Elimu Bi Rahma waziri tulikuwa naye, alikuja mwenyekiti wa CCM mkoa na viongozi mbalimbali wa chama na serikali. Tulingana nao tukawapa counseling vijana, lakini katika swala zima la kusimamia kuhakikisha moto hauathiri zaidi katika sehemu zilizobakia, lakini vile vile na wanafunzi ambao wapo katika mazingira haya nao hawapati athari zaidi.
Ambacho tumekifanya sasa hivi ni kutathmini vifaa vyao ambavyo vimepotea ama vimeteketea na moto. Kwa hivyo tayari tumeshachukua data za kila mwanafunzi, kifaa gani ambacho amekipoteza, ili kwenda kufanya utaratibu kwa kushirikiana na wadau wenzetu katika viongozi wa mkoa na wengine kuhakikisha tunapatia vifaa, kwa sababu wengine kama tunavyojua wanakwenda kukabiliana na mtihani hivi karibuni. Kwa hiyo tunahitaji tutekeleze hilo kwa haraka, lakini vile vile tunafanya utaratibu wa kuona namna gani wataporudi hapa waweze kukaa, na vile vile tunaandaa utaratibu sasa wa kuwarudisha kisaikolojia, kwa sababu tunaamini wataporudi hapa kuna baadhi ya watoto tumewaona kama walipoambiwa wanarudi Jumapili wakahisi kidogo kama wana ile waweze kucope na ile situation ambayo imetokea, na hili ni jambo la kawaida. Kwa hivyo tutazidi kuwapa moyo, kukaa nao karibu, kuwaona sasa wanarudi katika hali za kawaida, waendelee na masomo yao ili wasije wakaleta athari wakachanganyikiwa katika kufanya mitihani. Kwa hivyo hilo kama wizara tunahakikisha kwa haraka sana tunalifanya.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.